Hata ambao sio Watanzania, yani wana wa Adamu au binadamu, kwamba tutaendelea kutoa elimu dhidi ya maradhi ya kijini na kishetani. Mafuta haya ya mti wa mzeituni, kuna baadhi ya watu wamenicomment, wamenipigia simu, wengine wanauliza kama kwa kufanya labda istizai. Labda tueleze kitu kimoja. Kuna mtu anasema, Shekhe, unaonekana hujui hata unachokizungumza. Olive oil ndio zeituni. Nikashangaa sana, umri huu sijui ninachokizungumza, umri wangu huu. Labda tueleze, labda ni lugha ndio zinatofautiana. Zeituni au mafuta ya zeituni, wazungu kwa lugha ya Kiingereza wanaita olive oil, Waarabu wanaita zeti zeituni, mafuta ya zeituni ambayo ndio Mungu ameapia ndani ya Qur'an, watini wa zeituni. Hapo anaapia kwa miti ambayo inatoa matunda ya mizeituni. Katika yale matunda ya mizeituni yanatoka mafuta, mafuta yake ambayo ndiyo dawa ambayo ni tiba. Lakini nataka sasa nitoe elimu ya bure tu nyepesi sana, watu wanaomba waelewe. Unajua tatizo la Watanzania au Afrika au binadamu wengi tunaishi kwa hisia. Mtu anaweza kazungumza kitu hiki akakiunganisha ndio hiki ndio hiki. Hapana, sivyo. Mfano, taanza mfano mdogo sana. Tende, wote hapa tunazijua tende, Waislamu, Wakristo wote wanajua tende. Ukiuliza tende inalimwa wapi, lazima sema Uingereza. Tende inatoka Uarabuni. Tende inatoka Uarabuni. Lakini kule kule Uarabuni kuna tende za grade na grade. Nataka nianze somo hili watu waelewe vizuri. Kule Uarabuni kuna tende zinaitwa, ukienda katika mji wa Madina kuna tende inaitwa Anjwan. Anjwan ni tende kubwa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema atakayekula anjwani Mwenyezi Mungu anamuondoshea maradhi ya uchawi. Anjwani zikija hapa kwetu Afrika au Tanzania, kilo moja ya tende inaitwa anjwani ni shilingi 80,000 kilo moja. Hizi tende za kawaida kilo moja shilingi 20,000 au shilingi 15,000, lakini zote ni tende. Kwa nini anjwani iwe bei ghali, hizi zitakwenda ziwe bei nafuu? Ina maana ile anjwani ndio tende hasa na ndio tende yenye faida kwenye mwili wa mwanadamu. Na kuja kwenye asali, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitaja asali na Mungu ameitaja asali ndani ya Qur'an. Hivi kwa akili ya kawaida mnafikiri kila asali inaweza ikawa ni dawa? Tutumie akili za kuzaliwa tu, sio za shule. Hivi mnafikiri kwamba kila asali inaweza ikawa ni dawa? Lakini iko asali ambayo ni dawa, inapatikana Yemen. Asali ya Yemen inakuja mpaka Afrika, ambao mimi kwa umaskini wangu siwezi kula asali ya Yemen. Nusu lita ni shilingi 150,000 mpaka 100,000. Asali ya Yemen ambayo ndio dawa mjarabu, unakula hata ukiwa na kisukari, ukiwa na pressure, haina madhara yoyote. Ambayo ukitaka kuipata hiyo asali anaileta Myemeni mmoja tu, yuko Palestine Mall. Ukienda utaikuta asali ya Yemen. Ukimkuta ukienda nyumbani kwa Bakhresa, kwa kina Oilcom, kina GSM, matajiri ndio wanakula asali hii. Wewe ambao unaishi na ile ya mawazo huwezi kula asali ya Yemen, kwa sababu ni asali ambayo ni dawa, Mtume ameisifu, na ni asali ambayo ukila hata kama una sukari unakula asubuhi, mchana, jioni, wallahi Mwenyezi Mungu anakuondosha maradhi yote. Tunakwenda hata kwenye zabibu. Zabibu zinalimwa Dodoma. Hivi utaniambia zabibu ya Dodoma na zabibu ya South Africa inaweza kuwa sawa hata kwa ladha? Zote zabibu. Lakini zabibu ya South Africa ina ladha nzuri, ni nzuri hata kwa kuila. Sasa nakuja kwenye haya mafuta ya zaituni. Mafuta yanayokuja Afrika na duniani kwa wingi kabisa yapo hata Tanzania, kwenye masupermarket, kwenye maduka yanayouzwa dawa Kariakoo, dawa za Kiarabu. Yako mafuta kama wanavyoita Waingereza wenyewe kwa lugha ya Kiingereza olive oil. Kazi kubwa ya olive oil ni kutumia watu wenye cholesterol. Yaani ni mafuta ambayo wanatumia watu wenye cholesterol, watu wenye pressure. Ni mafuta ambayo hayagandi kwenye mishipa ya damu. Chupa yake ya lita 1.5 ni kama 30,000 au 35,000. Ni ya kula tu, sio tiba, sio dawa. Sasa tunaposema sio zeti zaituni hiyo original, kwa sababu zeti zaituni ni miti inayoota mashariki ya kati au Middle East, inaota majangwa ya Saudia, Yemeni, inaota kwenye majangwa ya bara la Arabu. Sasa hii ya kwetu inatoka Palestine, inatoka Palestine. Ndio maana nikasema ni tofauti na hii inayokuja hapa. Zaituni hii zaituni, mtu yoyote mwenye maradhi ya kichawi, ya kishirikina, ya uchawi wowote ule, Wallahi na hapa Mwenyezi Mungu ni shahidi, kama mwanadamu anaitumia hii, Mwenyezi Mungu anaondosha maradhi yote. Sasa kabla sijaendelea, leo tuna wageni. Sijui kama mnaruhusu tuanze na wageni au tuendelee, lakini itakuwa ni bora tuanze na wageni. Tuna wageni wetu leo watatoa, wamekuja ili kupata huduma hii. Na hapa nilikuwa naongea kwenye simu, kuna baadhi ya watu ambao nilipigia wanatoka Yombo, nilikuwa nimestopisha kwa ajili ya press hii ili tujaribu kuona maelezo yao. Baada ya maelezo yao, mimi nitaeleza dalili za mtu aliyeathirika na uchawi na jini. Mafuta haya nimekuwa nikiyatuma sana mpaka Ulaya, Marekani. Kuna kijana alinipigia simu juzi, wiki iliyopita, yuko Uingereza. Yeye alikuwa ni kijana mdogo sana, kama miaka 28, 29. Anasema mwili wake wote unawaka moto. Akatumia mafuta haya, anasema sasa hivi anakimbia na mambo yake yote yanakwenda vizuri. Kwa ninachosema ni mafuta tiba. Lakini onyo kwa mafuta haya, hayatakiwi uchanganye na mafuta yoyote. Yaani ukiyapata yao yenyewe OG uyatumie. Kwa hiyo watu wenye maradhi ya kishetani, ya kijini, watu wanalala usiku, wanaota anafanya tendo la ndoa, akifanya mambo yake hayaendi. Na watu wengi tulikuwa wajinga, tunafikiri kila jambo lako ambalo unafanya liendi basi Mungu kapanga. Haiwezekani. Mungu akupanga tuje tupate matatizo hapa, watu wajue. Yaani Mungu atulete watu tuje tupate matatizo alafu wengine awape neema. Matatizo yapo ambayo ukiangalia unaona hii kweli ni kazi ya Mungu. Na kuna matatizo yanatokana na washirikina na wachawi na mashetani ambao ndio wanatia wasiwasi kwenye maisha ya mwanadamu, wanamfanya mwanadamu akose amani, akose maisha. Sizungumzii watu wavivu. Sababu kuna mtu anaweza kuwa amelala tu ndani kwambia mpango wa Mungu bwana amekukosa maisha. Tunazungumzia watu wanaotafuta maisha. Anafanya kazi hapati pesa, akiolewa kwenye ndoa yake hakai, akioa hawezi kukaa na mwanamke, akipata pesa haikai, anakuwa anasikia kichwa kinamuuma sana, anasikia vitu vinatembea mwilini, akiugua maradhi yoyote hospitali akienda kutibiwa haponi. Unaona, kwa mtoto wa kike akishiriki tendo la ndoa hawezi, wala hana hisia ya tendo la ndoa. Unaona? Hata akitaka kushiriki tendo la ndoa anashindwa. Haya yote ni maradhi yanayotokana na shetani au na ushirikina au na wachawi. Sasa ili uweze kujitatua mambo hayo, usiende kufanya ushirikina, utatumia mafuta haya. Na kuna mwingine anasikia miguu inakuwa inamuuma sana, yaani inakuwa inauma sana, inapata moto, inapata ganzi. Na kuna mwingine anakuwa anasikia ndani ya tumbo, mtoto wa kike, kama kuna kitu kinacheza, huo ni uchawi, na akijiangalia hana mimba, huo ni uchawi. Na kuna mwingine akiolewa, yeye ni mtu wa kwanza kuomba talaka, au akioa yeye wa kwanza kuacha mkewe ndani, anaenda kuzini machangudoa nje. Huyo ni shetani, ni ngono wa zinaa au ngono wa uzinifu. Na hii kisha kunikuta, tulikuwa Kahama, kijana mmoja akaja, wallahi, na hiki ni kisa cha kweli na Mungu ni shahidi.